Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja maeneo ya Vikindu huku na lengo la kuja hapa ni kwa ajili ya kuja kwa huyu mama ambaye na mtoto wake huyu wa kike ambaye ana tatizo kwenye mfumo wa haja kubwa ambayo inampelekea mtoto huyu kupatwa na malazi mbalimbali, lakini nitaongea na mama yake hapa, atanielezea ilikuwaje mtoto wake mpaka kupata tatizo hile, ili tuweze kujua nini hasa ambacho kinamsibu na tujue ni jinsi gani ya kumsaidia malaika huyu wa Mungu. Ni mtoto kabinti kadogo kazuri kabisa, unakaona kamependeza, mashallah, kamewekwa ushungi. Anaitwa nani?
Anaitwa Nuraida Faraji Upunda.
Nuraida.
Nuraida Faraji Upunda.
Nuraida. Nuraida. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Fatima Saidi Chepachepa.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 40.
40. Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Watoto watano. Hongera. Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike wawili, wa kiume watatu.
Kike wawili, wa kiume watatu. Haya bana, nimekuja hapa nimekuta mtoto wako huyu ni mgonjwa wa kike. Huyu ndo wa mwisho.
Huyu ndo wa mwisho.
Ana umri wa miaka mingapi?
Ana umri wa miezi 7.
Umemzaa mwaka gani huyu?
Nimemzaa 2023 mwezi wa 11 tarehe 15.
Tatizo lake lilikuwaje? Kwa hebu nielezee mara ya kwanza ilikuwaje, changamoto mpaka kufika kwenye wakati kama huu.
Changamoto ya mtoto ni ana changamoto ya kuzaliwa nayo. Alivyozaliwa hakupata haja kubwa. Nilijifungulia hospitali Mkuranga. Baada ya kujifungua, kwa kawaida mtoto unapojifungua huwa anapata haja kubwa. Lakini kwa bahati mbaya mwanangu hakupata haja kubwa. Baada ya kujifungua pale nililazwa kama nijifungua kwa upasuaji. Nikakaa kama siku 3. Baada ya kuruhusiwa pale akaingia mtoto, kwa sababu mtoto kama kupata haja kubwa afya yake inakuwa haipo vizuri. Nikalazwa muda wa siku 2. Nikarudi nyumbani nikiwa na siku kama 5. Nilivyorudi nyumbani mtoto akawa anaendelea changamoto ya kutopata choo. Yaani mpaka narudi nyumbani mtoto alikuwa hajapata haja kubwa. Kwa hiyo nilihangaika sana. Nilikuwa najaribu kwenda zahanati, anapewa dawa lakini haja kubwa hapati. Naenda duka la madawa, anapewa dawa lakini changamoto bado ipo. Alipofika tarehe 30 mtoto ana mwezi mmoja. Yaani nikimpa dawa anakunywa anapata haja kubwa kwa mbali sana. Alipofika tarehe 31 tukaenda Mkuranga. Tulivyoenda kule tukapewa transfer twende Muhimbili. Tulivyoenda Muhimbili wakamwangalia mtoto, akasema inabidi awekewe colostomy. Alivyowekewa colostomy, kabla ya kuwekewa colostomy mtoto akawa na changamoto ya kukohoa. Tukarudi nyumbani. Tukakaa baada ya miezi 3 tukarudi tena, ambayo ni tarehe 31 mwezi
Jifunike kidogo tu.
tarehe 31 mwezi wa 3 tukarudi tena hospitali. Tulivyorudi tarehe 31 mwezi wa 3, tarehe 2 akapangiwa colostomy awekewe, lakini akawa anakohoa tena. Madaktari wakamvutia subira mpaka tarehe 17. Tarehe 17 wakamfanyia tena ile colostomy. Lakini kwa bahati mbaya mtoto hakupata haja kubwa. Tarehe 23 tukaruhusiwa. Kwa hiyo baada ya tarehe 17 mpaka tarehe 23 mtoto akawa bado kupata haja kubwa ni changamoto. Pale tulivyofikia tarehe 23 tukapewa ruhusa, tukapewa ruhusa turudi nyumbani, ila tulikuwa hatuna hela ya kulipa bili pale hospitali. Kuna chumba tunapewa cha ambao hawalipi bili. Tukawekwa kuanzia tarehe 23 mpaka tarehe 1. Tarehe 1 ndugu zangu wakajitahidi wakawa wamelipa bili ambayo ilikuwa ni milioni 1. Lakini kwenye nafsi yangu baada ya kupewa ile milioni 1 kupewa kulipa bili mtoto apate haja kubwa, nikawa nawaza sana, nikirudi nyumbani hii hali nitaporudi tena bili itaanza tena, hela nitaipata wapi? Na kweli niliporudi nyumbani hali ikawa inaendelea, mtoto hapati choo mpaka apewe dawa. Mtoto hapati choo mpaka apewe dawa.
Tarehe 10 tukaandikiwa kliniki, tukarudi kule hospitali. Kule hospitali tarehe 10 ilipofika ndo akawa amenipa majibu. Bwana, mtoto wako siku ambayo tulimwekea colostomy tulichukua kinyama kuangalia kipimo. Hiki kipimo kinaonyesha yani mtoto seli yake ipo mbalimbali.
Seli yake ipi?
Seli ya utumbo, ndani ya utumbo seli ipo mbalimbali ambayo ni inasababisha msukumo wa haja kubwa na mshipa wa fahamu wa haja kubwa, yani umelala. Kwa hiyo ana tatizo la kuzaliwa nalo. Kwa daktari akaniandikia kipimo niende kwa mhasibu. Nilipofika kwa mhasibu akanisomea majibu. Yale majibu akawa amesema kipimo cha kwanza ni 336,000. Kipimo cha pili ni 360,000. Na operation wenyewe ni 840,000. Nikija kuangalia hali yangu ni ngumu sana, siwezi kulipa hiyo pesa. Nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani wakanipangia tarehe 17 nirudi tena Muhimbili. Yaani ambapo hapo aliniambia kama utakuwa tayari rudi tarehe 17 tuje kumfanyia mtoto. Niliporudi nyumbani hali ikawa sio mzuri. Nikarudi nikaenda tena kuripoti, jamani mliniambia nirudi tarehe 17. Kutokana na hali yangu si mzuri, nimekuja tu kuripoti, sina hela, sina uwezo huo. Wakaniambia tutakupangia tena tarehe 31 uje ukipata baada ya wiki 2. Nikarudi nyumbani. Nikamwambia ndugu, jamani, ndo anasema ndugu, si hali yetu ni ngumu. Nikamwambia mume wangu anasema hii shida sio ya hospitali, hii shida ni ya ugonjwa wa Kiswahili. Kwa mtoto akawa na changamoto sana, hapati haja kubwa mpaka apewe dawa. Na anapopewa dawa mtoto anahangaika, tumbo linakuwa linamsumbua sana. Kwa hiyo tulipoenda tarehe 31 wakatuambia, yani na ushauri wa daktari anasema hapa inabidi mupate bima kwa sababu shida yake ni itakuwa na gharama kubwa. Hii shida inatibika lakini gharama yake ni kubwa. Nikamwambia sawa. Nimerudi nyumbani hapa ameniandikia tarehe 28 nirudi tena kama nitakuwa nimepata hiyo bima. Kwa hiyo ndo nimerudi hapa nafanya mchakato, lakini hali yangu ni mbaya, sina uwezo wa kupata hiyo pesa. Nilikuwa naomba Watanzania wenzangu mnisaidie.
Nyonyesha kwanza, hebu nyonyesha kwanza mtoto. Nyonyesha kwanza mtoto wa. Umetoka hospitalini, si ndio? Umerudi sasa hivi, si ndio?
Kwa hiyo nimerudi hapa, nilivyorudi wakawa wamenishauri nikate bima ili nirudi na bima, niende nitapoenda hospitali niende na bima kwa sababu gharama ni kubwa. Hiyo 300,000 achukuliwe kipimo. Akishachukuliwa kipimo ni 360,000. Bili itakuwa hata 200,000. Itabidi niende nayo hiyo 200,000. Sasa uwezekano wa kipimo yenyewe mimi sina. Na hata hiyo 200,000 ya bili kwangu ni changamoto. Kwa hiyo hali yangu sio mzuri kwa kweli. Maishani hapa na mawazo sana kupitia mwanangu. Mwanangu anateseka, hapati haja kubwa mpaka apate dawa. Yaani kiasi kwamba nafikia hata nikimpa uji ambao una sukari kidogo anywe, yani anatumia sana dawa kwa muda mrefu. Kwa hiyo hali yangu kwa kifupi sio mzuri.
Haya, tuje kwenye, nadhani mtoto lazima atakuwa na baba, si ndio? Baba yake ana mchango gani kwa mwanao?
Yaani baba yake kwa kifupi tulikuwa na malumbano kidogo, yeye alikuwa anadai hii shida sio hospitali. Hii shida tuende kwa waganga kienyeji. Lakini mimi nikawa namuuliza shida ni ya waganga kienyeji, mbona kule tatizo wameligundua, tatizo lishaonyesha, tutaendaje kwa waganga kienyeji? Na alijaribu kumtafutia hiyo tiba kwa tiba mbadala, lakini haikusaidia. Mpaka mimi natoka hapo kwenda hospitali tarehe 31, yani mwanangu akisukuma haja kubwa, mzingo wa haja kubwa wote unajitokeza. Mtoto anahangaika. Anahangaika kupata haja kubwa. Akisukuma unatoka tu mzingo wa haja kubwa. Nikiangalia tumbo linajaa. Babake ametoka kidogo, yupo mbali na mimi. Nikimpigia simu mtoto hali yake si mzuri, anasema mtoto wewe huwezi kuuguza, mtoto unaweza kuuguza hata mwaka mzima. Nikamwambia kuuguza mwaka mzima kutokana na hali yenyewe ilivyo. Uzima wa binadamu upo kwenye haja kubwa. Mtoto hapati haja, ataishi vipi? Kwa hiyo mimi nikachukua jukumu, mtoto akwenda naye hospitali. Baada ya kuona mimi nipo hospitali, akasema wewe
Nataka nini mtoto? Njoo mchukue. Njoo mchukue mtoto.
Unaweza kukaa nje na nini?
Mchukue mtoto. Aha.
Yaani upande wa baba yake yeye ndo alikuwa analigusia hilo. Anasema hii shida sio hospitali. Namwambia shida sio hospitali, mbona umejitahidi sana kumpa dawa hizi za tiba mbadala lakini hali bado iko pale pale. Anasema wewe huwezi kuuguza, mtoto unauguza hata mwaka. Nikamwambia hata mwaka inatazamika na shida yenyewe. Uzima wa binadamu ni kupata haja kubwa. Mtoto haja kubwa hapati. Ataishi vipi, utauguza vipi hata mwaka? Siku ya kwanza nilivyolala mtoto alikuwa anahangaika sana, nikampigia simu. Bwana, mtoto kwa hali yake sio mzuri. Na ulisema mtoto asumbuliwi sana. Mimi nakuja na kuletea mtoto. Anasema mtoto usitembee naye kwenye njia panda. Nikakaa siku ya pili nikampigia tena simu hakupokea kabisa. Baada ya kuona vile mimi siku ya tatu nilipoamka asubuhi nikaenda hospitali. Nilipoenda hospitali ndio hivyo wakampangia upasuaji. Kwa bahati mbaya ndio hivyo sijafanikiwa. Mtoto kunye kwake ishakuwa changamoto kupata haja kubwa.
Kwa ina maana sasa hivi unachokisubiria ni nini hasa?
Yaani sasa hivi ninachokisubiria kwa kifupi, laiti ningekuwa na uwezo wa kutafuta pesa kwenda hospitali, ilibidi niende hospitali. Yaani hapa kwa kifupi ni nipo tu. Hata sielewi mwanangu anaishi vipi.
Yeye mmeo baada ya kusumbuana, yeye aliondoka hapa moja kwa moja kwamba hamkuishi tena, yani hakutaka kuishi tena hapa, ama ilikuwaje?
Yaani mume wangu baada ya kuondoka amekaa huko kwa muda mrefu, pesa ya kula alikuwa anatuma kwenye simu, ananitumia kwenye simu. Kumjulia mtoto anaendeleaje? Hapana. Mtoto anaendelea vipi? Yaani kwake imekuwa changamoto, aniulizi chochote kupitia mtoto. Sasa hilo mimi ndo lilikuwa linanikwaza katika mambo yote kupitia mwanangu. Nikimwangalia hali ya mtoto na baba yake, yani hatuna ushirikiano. Kwa kweli nilikuwa naumia sana.
Na huko hospitalini wamekwambia wanahitaji nini na nini mradi mwanao aweze kufanyiwa upasuaji.
Yaani wao walikuwa wanahitaji apate kipimo. Vipimo hivyo viwili, cha 360,000 na cha 336,000. Wakishapewa hiko kipimo afanyiwe upasuaji wa, yani aweke colostomy ya 840,000. Kwa hiyo akasema yani hapa pesa itakuwa nyingi zaidi ya hiyo.
Mute kwanza hiyo simu inayoita hapo. Mute.
Itakuwa nyingi zaidi ya hiyo. Ushauri wa daktari ndo akawa amesema inabidi upate bima ambayo inakava upasuaji na vipimo. Nikauliza shilingi ngapi, akaniambia yani hiyo bima utapofika ofisi ya bima ndo utajua shilingi ngapi, lakini usitegemee labda 500,000 au 800,000 ikave mahitaji hayo. Nikija kuangalia hali yangu ya uchumi bado haipo vizuri. Na
Kwa kwenye masuala ya bima ulienda?
kwenye masuala ya bima nilikuwa nafikiria labda mpaka nipate pesa ndo nikaulize.
Huwezi kupata pesa ukauliza kwa sababu gani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama unaenda kuulizia masuala ya bima, bora uende ukaulizie ujue unatafuta shilingi ngapi haswa kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto wako, si ndio? Kwa hapa kikubwa tunachoomba watu waanze kukuchangia pesa yoyote, mradi tu uweze kwenda wewe kumpeleka mwanao kwenye vipimo. Kama ukipatikana pia na pesa ya bima uende ukaulizie. Kama pesa wanaokuchangia inafaa bima, bora ukate bima. Na bima ukianza kukata leo, na maana unatumia baada ya miezi mitatu, si ndio?
Ala sikujua kama bima ukipata baada inatumika baada ya miezi mitatu.
Yaani iko, si ndio hivyo dada?
Yaani ukilipia leo baada ya miezi mitatu ndio anakupa.
Ukilipia leo baada ya miezi mitatu ndo inaanza kutumika kabisa, si ndio?
Ndio
Ndo anakupatia bima ambayo inaanza kutumika kabisa. Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu still utakuwa unamvumilia na mwanao.
Yani itakuwa ni changamoto sana. Itakuwa ni changamoto kubwa.
Basi ndio hivyo, ndo masuala ya bima hivyo ndo yalivyo. Basi hakuna shida. Kwa hiyo mume wako ulikuwa unaishi naye hapa?
Nilikuwa naishi naye hapa hapa.
Ana muda gani tangia ameondoka?
Yaani ameondoka nikiwa na ujauzito wa miezi 7.
Ujauzito miezi 7 tangia mtoto hujamzaa, si ndio? Mpaka leo hii hajarudi.
Mpaka leo hii. Yaani wiki iliyopita nikajaribu kumpeleka kwa wazee, nikajaribu kumpeleka kwa wazee hapo nyuma. Alisema nitarudi lakini hakubarikiwa kurudi mpaka hivi sasa. Alisema nitarudi lakini kurudi bado ishakuwa changamoto. Nikimpigia simu anasema tu mimi nitarudi na kazi, nitarudi na kazi. Mtoto tunafanyaje? Mtoto niachie mimi, lakini kwa matumaini ya kusema labda atanipa pesa nimsaidie mtoto, kwa kweli Kuja kuangalia kwenye muonekano naona hilo kwake litakuwa ni gumu, na ndio maana naona sijui anajiweka pembeni kwa ajili hiyo au vipi. Kwa hiyo naumia sana kupitia mwanangu, yaani nikimwangalia kwa kweli ananipa changamoto, nikimwangalia ananitia uchungu sana mwanangu, sijui atakuwa na maisha gani. Upo kwenye maisha hatarishi.
Lakini pesa za matumizi na mambo mengine anatuma, chakula na nini
Yaani pesa matumizi huwa ananitumia 6,000 hela ya kula.
kila siku.
Kisi anatuma.
Huwa anatuma, akikosa ndo amekosa. Lakini
Kuna mwingine hatumi kabisa, hicho ndo cha kumshukuru Mwenyezi
kwa kweli yeye kutuma kwenye riziki ya kula ipo, ila mwenyewe kurudi.
Mungu. Na kupeleleza peleleza kwako huko vipi? Ameoa mke mwingine?
Yaani kule kuna binti ambaye anaishi naye.
Ni wapi anapoishi?
Anaishi Filemu 5 Magenge Mapya Kazole.
Kazole. Hujawahi kwenda?
Huwa naendaga sema mimi na mtoto siwezi nikienda labda nikamfanyia fujo, nitakuwa nafanya mambo mawili kwa wakati mmoja. Hapa nilipo namwangalia mwanangu afu bado nikienda kule itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo naamua tu niache niangalie maendeleo mwanangu na namwachia tu Mwenyezi Mungu. Yeye ndo atakayehukumu yote.
Haya bana. Hebu nitajie namba yako ya simu watu ambao wanaweza kukusaidia kwa chochote.
Namba yangu ya simu 0686 41 22 55.
Tena.
0686 41 22 55.
Na kutumia pesa jina ndo maana.
Natoka Fatima Chepa Chepa.
Mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia dada yetu hapa alichokiongea, haswa kikubwa ni kwa ajili ya kuweza kumsupport mtoto wake huyu ambaye ni mdogo. Ni kibinti kidogo kabisa ambacho kina matatizo kama alivyokuelezea hapa. Mahitaji yake hospitalini anahitaji gharama nyingi na hali yake si nzuri ya kifedha, na hata mwanaume naye anaamini haswa kwenye ushirikina kuliko hata kwenye hospitali. Kwa wanasema wewe mimi wewe huwezi kumlea mtoto hata kwa mwaka mmoja, huwezi kumtibia mtoto. Kwa ina maana hapa cha msingi kilichobakia ni sisi na yeye kushirikiana kwa ajili ya kupata hizo kiasi cha pesa kuweza kumpeleka binti yake hospitalini mradi tu aweze kupona. Kwa hiyo namba yake ya simu iko hapo chini, ukifanikisha kwa chochote kitu kile unaweza ukampigia simu alafu ukaongea naye, au unaweza ukamtumia pesa, au pia unaweza ukampigia simu kwa ushauri kutokana na tatizo ambalo anapitia mtoto wake. Kwa hiyo enda nami kupitia hapa DTV, namba yake ya simu iko hapo chini, mtumie pesa. Until next time.